Hello dears, mambo vipi? Karibuni tena George's Kitchen, na leo nimewaletea namna kupika pilipili ya biashara ama wale wanaopika vyakula. Hii pilipili inafaa vizuri sana, ni kali mno, mtu ataweka kijiko kimoja na kitatosha. Kabla tujaendelea, please naomba subscribe. Ukisha subscribe kuna kengele kitatokea hapo pembeni, bonyeza ili uwe wa kwanza kupata ujumbe kila nitakapokuwa na upload video mpya hapa YouTube. Kwangua karoti zako pamoja na kitunguu maji utavikatakata kama hivyo, na pilipili kiasi chako ambacho yani utategemea na wewe ukali ambao utapenda.
Taratibu Eh?
Kitunguu saumu pamoja na giligilani pamoja na nyanya. Utakuwa na hoho pamoja na tangawizi.
Mimi bado mimi sitaki kucheka.
Sitaweza kutaja kiasi maana ni utengenezaji wako wa pilipili. Ukitaka pilipili nyingi utaongeza vitu vyako ama utakadiria vitu vyako viwe. Kuweka kwenye moto na uanze kukoroga muda baada ya muda kama hivyo. Utaendelea kukoroga kama hivyo. Ukiona inaanza kushika chini, endelea kukoroga na hakikisha moto wako ni mdogo mdogo, na endelea kutwanga kama hivyo. Utaweka nyanya. Hii sehemu hatutaweka kwanza mafuta mpaka maji maji yote yaweze kukauka, ndio tuje tuweke mafuta. Na unaweza ukablend vitu vyako vyote, lakini hapa
Ukiweka mafuta, si umeweka na limao?
Mpaka tukifunga shule.
tunatafuta kitu ambacho ni cha biashara ili isije ikatukata kwenye mtaji wetu
Moto mpaka yakauke maji.
kama hivyo. Utaweka sasa mafuta yako. Kama umependa video hii mpaka hapa tulipofikia, please naomba like, inasaidia sana kwa hii channel. Na kama umependa video hizi za biashara, comment hapo chini ili nijue niendelee kutafuta video nyingi nyingi za biashara kama hivyo.
Hapo ushaweka mafuta sasa, kila kitu tayari.
Mafuta nimeweka lakini bado.
Na hii ni mtu anatumia kijiko kimoja tu na chakula kinaisha na anaweza kabakiza, maana ni kali sana. Utaweka limao, pilipili yako iko tayari, subiria ipoe ndio uweke kwenye container chako. Thank you so much. Usisahau kusubscribe, ni follow Instagram at George's Kitchen. Bye.